Tunazungumza kuhusu fasihi simulizi. Kuna mwanafunzi ambaye anajiuliza swali, je, tukizungumza kuhusu fasihi simulizi, fasihi simulizi ni nini kabla tujaangazia vigezo mbalimbali ndani ya fasihi simulizi?
Naam. Naam, tutaanza na fasihi yenyewe. Maanake fasihi ndo baba.
Naam.
Fasihi ni sanaa inayowasilisha ujumbe kumuhusu binadamu kama wewe. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Wakati unapatana na tukio njiani, ukiwa unasafiria kurudi hapa ama kuja kwenda nyumbani, ukiona kitu, hiyo ni fasihi. Wakati utawasilisha, unaweza wasilisha kwa njia ya mchoro au kwa njia ya maandishi. Hiyo ni fasihi. Lakini fasihi hii imegawika katika makundi mangapi? Mawili, ambapo kuna fasihi andishi na kuna fasihi simulizi. Hayo ndio makundi makuu ya fasihi. Naam. Sasa kwa nini tuseme sanaa? Sanaa ni ule ufundi wa kuwasilisha fikra na mawazo. Kwa mfano, ukipata yule mchonga vinyago, kama katika Kigogo kulikuwa na bwana walikuwa wanachonga nini? Vinyago.
Vinyago, naam.
Naam. Sasa hao bwana walikuwa wanafanya sanaa fulani ya uchongaji, uandishi. Kama mimi nilivyokiandika kitabu hiki, basi sanaa hiyo ni ya uandishi. Kuna sanaa ya ufinyanzi na sanaa nyingine. Kando na uandishi, huwa nakuwa malenga na yatunga mashairi. Kuna diwani yangu inahaririwa mahali, inaitwa Diwani ya Malimwengu ya Ulimwengu, wewe ukiwemo mhusika mkuu.
Mimi mbona hujaniarifu na kwaje mhusika mkuu wakati ambapo
Ndio taarifa hiyo sasa. Ama tuseme ni muhtasari, tusubirie taarifa.
tusubirie taarifa kuu, pengine unanipa tu muhtasari.
Naam. Naam, ningependa kusema kwamba mimi wakati wa mafunzo huambia wanafunzi kwamba fasihi ni rahisi. Kwa sababu gani? Fasihi andishi, ukiandika neno Ruth, jina la mtu, utakuwa unaangazia tanzu za fasihi andishi: riwaya, ushairi andishi, tamthilia, hadithi fupi.
Za fasihi.
Tutakuwa umemaliza. Tuangalie fasihi simulizi ambayo tunaenda kuizungumzia kwa sasa. Unaandika shum squared n ama na, pale ambapo saa hii ni semi, alafu ha ni hadithi, alafu u ni ushairi simulizi, alafu ma ya kwanza ni mazungumzo, alafu ma ya pili ni maigizo. Na mara nyingi huwa kunakuwa na ngomezi. Waandishi unajua ni wengi, na kila mtu ana ukasuku wake na uchiriku wake.
Naam.
Watu wengi wanasema kwamba ngomezi husimama kivyake, wengine nao wanaingiza ngomezi kwa maigizo. Sasa unaona kwamba tukiingiza hiyo ngomezi kwa maigizo, tunapata kwamba tunakuwa na tanzu tano kuu za fasihi simulizi. Na ukiangalia sasa tofauti kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi, tukianza na tofauti ya kwanza ni kwamba fasihi andishi ina tanzu chache ikilinganishwa na fasihi simulizi.
Na fasihi simulizi.
Alafu fasihi simulizi ni pale ambapo unakutana na nyanya au yahe ambaye ana hadithi kuhusu Maumau, anakuelezea mkiwa mmesimama hivyo, mkiwa mmeketi, mkiwa mnakunywa chochote, huenda mvinyo, huenda chai, huenda soda na masuala kama hayo. Sasa njia ya upokezaji unapata kwamba ni njia ya mdomo, mazimulizi.
Masimulizi yale.
Lakini hii tumeichapisha katika maandishi.
Naam.
Iwapo huna kitabu hiki changu, hutapata kuelewa yale ambayo niliandika hapo pale ndani. Sasa tunasema kwamba fasihi andishi hupitishwa kwa njia ya maandishi na fasihi simulizi hupitishwa kwa njia ya mdomo au masimulizi.
Mdomo, masimulizi. Naam.
Sasa hapo nitakuwa naangalia tofauti. Naam. Tofauti ya tatu, unapata kwamba hii nimeandika hapo jina langu, ulivyofika na ukanijua.
Orlando J. Wanjala. Naam.
Naam, ndo jina langu. Sasa ni mali yangu, ninaimiliki. Lakini wimbo kama huu, wimbo ambao unaimbwa sana huko magharibi kama Mlongo, unajua hakuna mtu ambaye anahusishwa na huo wimbo, hatujui.
Jamii ni jamii tu ilitunga.
Ni jamii tu, ni mali ya jamii. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Na ukiangalia pia katika fasihi andishi, wakati wa kuwasilishwa ni kila wakati. Unaweza rauka saa 10 ama unaweza mburushwa na mbu wanakusumbua saa 6 usiku na ukaamua kusoma kitabu hiki changu.
Kweli.
Sasa hakina wakati mwafaka, lakini fasihi simulizi ilikuwa lazima Baada ya kazi, kama jioni, kama watu wote wameletwa na mlo umewaleta ama baada ya mlo chajio, tunasema hivyo.
Ama baada ya mlo.
Na uweze amka asubuhi kuanza kuhadithia watu shambani mtaenda saa ngapi? Sasa ndiposa tunasema kwamba fasihi andishi inaweza somwa wakati wowote, lakini fasihi simulizi ina wakati mwafaka kama jioni.
Wakati wowote. Naam. Wa kusimuliwa.
Tunaelewana vizuri?
Kweli.
Alafu fasihi andishi inaandikwa kwa majira yoyote. Huenda uliona tukio mwaka wa 1999 si kuwepo na ukaliandika mwaka huu, lakini fasihi simulizi huambatana na tukio. Kwa mfano miviga wakati wa sherehe, hiyo sherehe, tunaelewana vizuri.
Naam.
Lakini masuala mengine katika fasihi andishi lazima yaambata majira ya kitambo yanayokuja. Huenda mtu ana ndoto.
Naam.
Kama nakumbuka bwana mmoja anaitwa Ken Waliaula Walibora, mwandishi shupavu kutoka mkoa huu wa Magharibi, lakini Mungu airehemu nafsi yake.
Kweli.
Alitabiria kifo chake kwamba mazishi ya kwake yatahudhuriwa na watu chini ya takriban watu 100. Sasa huenda alikuwa na ndoto, sijui. Sasa fasihi andishi iko hivyo, lakini fasihi simulizi lazima useme mambo ambayo yalitukia, na tena mara nyingi ni uongo ambao huwezi eleza, huwezi bainisha ukweli wake.
Naam.
Tunaelewana vizuri? Na asitili ni maneno ambayo yapo pale.
Tiliwa chumvi zaidi, eh? Hayo unayosema kwamba uongo, yani maneno ambayo ama yatiliwa chumvi zaidi, eh?
Wajua, awali nikiambiwa kwamba kulikuwa na kitu kinaitwa jitu. Wewe umeona jitu?
Simjui jitu, lakini kwa ufafanuzi ule wamefafanua jitu, miraba minne, pembe karibu sijui ngapi, misuli.
Tinginya. Hayo sasa, hiyo ni fasihi simulizi. Hiyo ni fasihi simulizi.
Na.
Na tukiangalia unapata kwamba vipera ama hadhira, tuangalie hadhira. Hadhira katika fasihi simulizi ni hadhira hai. Tunaelewana? Kwa sababu gani? Wapo wanakuangalia, mnaweza mkabadilishana maneno. Lakini katika uandishi utasoma kama umetulia, hata kama kuna wimbo ndani unauimba kimaandishi, kimoyomoyo.
Unauimba kimoyomoyo. Na kweli.
Tunaelewana vizuri? Na sasa tena katika hadhira hiyo unapata kwamba katika fasihi simulizi hadhira hiyo ni tendi, inaweza piga makofi, ikaimba ule wimbo wa mlongo na nyimbo zingine, na hata ikauliza maswali. Lakini hapa utampata vipi mwandishi ndio muulize maswali?
Hawezi muulize maswali.
Hauwezi muuliza. Wewe ridhika na kila alichokuandikia.
Kama kuna nyimbo, kama kuna wimbo, imba tu mwenyewe.
Na kama uridhiki naam, na kama uridhiki andika chako basi. Na tukiangalia katika fasihi andishi, tofauti fasihi andishi na fasihi simulizi, unapata kwamba hii fasihi simulizi hii ni kongwe. Wakati tu mtu alipoanza kuongea jinsi tunavyoongea hivi, na fasihi simulizi ikaanzia hapo. Lakini fasihi andishi imeletwa hivi majuzi, wakati hawa bwana waliotuhurumia wazungu wakaona pia sisi tuelimike. Sisi unajua masomo yetu ya kitambo yalikuwa tu unaambiwa kwamba uangalie wale wanyama wasile vyakula vya ndugu wa baba yako.
Naam. Kweli.
Na wasichana wamefunzwa upishi na masuala mengine. Sasa tunasema kwamba fasihi simulizi ni kongwe, imechukua chukua miaka. Lakini fasihi andishi unapata kwamba imeanza hivi majuzi, wakati tulianza kusoma na kuelewa kwamba pia sisi tumekuwa watu razini na tunaweza andika.
Na tunaweza andika. Naam.
Alafu swala lingine kwamba unapata kwamba mara nyingi fasihi andishi imekopa vitu vingi kutoka kwa fasihi
Simulizi.
simulizi.
Naam.
Tunaelewana vizuri? Na ndio maana tukienda pale chini tutaangalia jinsi fasihi simulizi na andishi inavyofanana.
Naam.
Lakini kabla tuangalie jinsi fasihi simulizi na andishi inavyofanana, tutaangalia tofauti ya mwisho. Ni kwamba katika fasihi simulizi kuna wahusika wa kila aina. Ndio maana nilikuuliza umaiona jitu? Ukasema hujailiona, lakini umeambiwa. Sijui umesimuliwa.
Nimesimuliwa jitu. Naam.
Sijui na babu yako, lakini tunaweza kuwa ni rafiki zako.
Unajua kitajwa jitu Unaweka akilini kwamba ni kitu kikubwa ambacho kidogo ni hakina maumbile ya wanadamu kwa mfano, ya uhalisia.
Jitu. Naam. Ya uhalisia. Unaambiwa kwamba lina pembe, lina sijui nini, lina mikono sijui sita.
Nasema mtu yule alikuwa jitu. Naam, kwa mfano tu.
Sasa hapa hivi kuna wahusika wa kila aina. Kuna jitu, kuna mazimwi, kuna mizuka, kuna kila kitu. Lakini fasihi andishi kwa mara kwa mara huwa tunatumia sana sana watu kama Palinyanga.
Naam.
Huenda Palinyanga huwa tunatumia wahusika ambao ni watu. Kidogo tu ndo tutumie huenda vitu kidogo ambavyo havina uhai, lakini tunapunguza. Lakini hapa fasihi simulizi ina wahusika wa kila aina, mawe, nini nini, lakini kwetu sisi wahusika wengi wamechukua nafasi nyingi ni wanadamu. Naam.
Pengine kabla tujaangazia vipera, tujaangazia vile vile tofauti zaidi. Swali hilo kuhusiana na tofauti kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Mwanafunzi huenda anajiuliza, likiwa litaulizwa moja kwa moja kwamba mwanafunzi aweze kutaja ama kubainisha tofauti zilizopo kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi, ama kuna mbinu mwafaka itakayotumiwa kuuliza swali kama hilo.
Mwanafunzi huwa anaulizwa peupe tu. Wajua kitambo watu walikuwa wanakaa kama wakatili, kama wale wakoloni. Watahini wengi walikuwa kama wakoloni, lakini siku hizi wameelewa kwamba wanafunzi wetu ni wavivu na ni wazembe. Sasa maswala yanaletwa moja kwa moja. Yaani mtihani haufai kumwadhibu mwanafunzi, unafaa kuchochea mwanafunzi katika usomaji na uendelezaji wake wa maisha ya masomo.
Mwanafunzi na
Ndio maana italetwa tu peupe kwamba aeleze tofauti, na tofauti hiyo huenda ikaletwa kwa hadhira, kwa majira, kwa mazingira na maswala kama wahusika. Na hiyo tofauti zote tumeshaangalia. Sasa mwanafunzi asiwe na kiwewe kwamba swali hilo huenda likaletwa kama limefumbatwa. Halitafumbatwa, litaletwa waziwazi.
Taja tofauti.
Naam. Kwanza kitato cha kwanza unaulizwa tu tofauti.
Naam.
Na unaweza tumia jedwali au uandike kiaya kisentensi.
Tuangazie masuala zaidi ndani ya fasihi simulizi, mwalimu.
Naam. Katika fasihi simulizi nilikuwa nimesema kwamba ina tanzu tano kuu, pale ambapo kuna hadithi, ambapo kuna semi kwanza, kuna hadithi, kuna ushairi simulizi, kuna maigizo na kuna mazungumzo. Sasa mwanafunzi anaweza jiuliza ni tofauti gani kati ya kipera na tanzu? Kipera ni kile kitu kinachowasilishwa mbele ya hadhira. Kwa mfano semi ni utanzu, lakini vitendawili ni kipera. Kwa sababu gani? Kitendawili kinakucha, kinatendewa mbele ya hadhira. Mtu anasema kitendawili tega.
Wanaojibu ni tega.
Wanasema mwanangu alilia sijui msituni, shoga. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa unapata kwamba kitendawili, methali, mafumbo, chemsha bongo, hizo vitu zote zikiwekwa pamoja zinaunda utanzu. Utanzu hauwezi ukawasilishwa mbele ya hadhira, ili hali kipera kinawasilishwa mbele ya hadhira. Na sasa nilikuwa naangalia kwamba kuna semi, kuna hadithi fupi, kuna ushairi simulizi na kuna mazungumzo na maigizo. Pale ambapo tukiangalia semi, semi ni kauli fupi fupi ambazo zina maana fiche. Kwa mfano, tuangalie vipera vyake.
Naam.
Utapata kwamba kuna kipera kama methali. Methali wanasema kwamba mchama ago anyeli huenda akauya papo. Hata mimi sijui maana yake.
Karibu.
Angalau wewe
Nilikuwa nataka kuuliza unasemaje? Sijakupata vizuri.
wanasema mchama ago anyeli huenda akauya papo.
Mchama anyeli.
Ago ni huenda akauya papo.
Lakini hata wewe hujui maana yake.
Hata mimi sijui. Ndio maana tunasema kwamba semi ni kauli fupi fupi zenye maana fiche.
Fiche, naam.
Sasa hata hatusijui. Wacha tuangalie cha mkufu mwanafu hu ha hi hi po.
Hu.
Hiyo. Lakini kulingana na methali, methali ndefu kwa methali zote ni hiyo yenye nimesema ambayo inamalizika na hu ha ha ha.
Nakumbuka tushawahi ulizwa maana na ilitutatiza zaidi shuleni, na kila mmoja nikitumai wakati ule alifeli.
Naam. Naam. Naam.
Na mwalimu umeshindwa kusema
Lakini si ile ya kwanza ama ya cha mkufu mwanafu ha aki hu, cha mwanafu mkufu hu aki ha.
ehe, hu, ha.
Maneno hayo. Hao ndio Waswahili.
Alafu baadaye wanakuambia fafanua.
Sasa kufafanua ni kwamba cha mkufu
Huliwa,
kuliwa na mwanafunzi ni hadhari.
naam,
Tunaelewana vizuri? Yaani cha mkufunzi, mkufunzi ni mwalimu, mkufu walifupisha tu mkufu ni mkufunzi au mwalimu.
lakini cha mwanafunzi
Cha mkufu mwanafu ha, yani hafai kula hali, akila hufa. Na cha mwanafu mkufunzi, yani mwalimu wake, hula akila hafi.
Hula akila hafi.
Ndio hivyo. Lakini mchamaago hanyeli huenda akauya papo, najua.
Hata wewe hujui.
Sasa nimejua. Inasema kwamba ukiwa mahali kama hapa tuko kwa wapi kweli?
Naam. West TV.
West TV.
Naam.
Kwa mpenzi msikilizaji ambaye anatutizama na ambaye anatusikiliza, unapata kwamba wewe ukitaka kuondoka hapa, usiharibu hapa mahali, usipachafue.
Kweli. Kwambia kwamba usiharibu sahani ilokulisha.
Ndio hivyo. Ama vitanga vilivyokulisha, ama mkono uliokupa nini?
Naam. Lishe usiukate.
Lishe. Sasa unapata kwamba watu wengi tuna kasumba na ukiritimba ambapo tukiinuka kidogo tunasahau waliotupandisha juu.
Naam.
Methali hiyo inasema kwamba dunia mwendo wa ngizi. Tunaelewana vizuri? Utarudi papo hapo. Na ukirekea papo hapo utapata kwamba uliowaacha wanayakumbuka madhila uliowatendea.
Kweli.
Ni sawia na usiache mbachao kwa msala upitao.
Upitao.
Wewe umeona mkeka mpya, unaacha kile kingine chenye kilikuwa kinakuhifadhi. Usione chungu kipya ukarusha nini? Vigae. Tunaelewana vizuri?
Kweli.
Maana ficha ni kwamba usione maswala. Kwa mfano ukiangalia Mapambazuko ya Machweo ni hadithi fupi. Ukiangalia hadithi ya mwisho inaitwa Pupa. Kuna muhusika anaitwa Mwakuona. Huyu Mwakuona alizaliwa katika familia ya ulitima ambayo imesakamwa na lindi la umaskini. Hawaungami, hawaulizwi. Unapata kwamba alivyopata mtu ambaye alikuwa anajishaua kwamba ni mfadhili, tena nampeleka Marekani na maswala kama hayo. Mwakuona aliingiwa na pupa akaenda kupelekwa kule, muhusika asome ajue nini aliyompata.
Aliyompata.
Ndio hivyo sasa. Fasihi kwa kifupi tunasema kwamba ni kioo cha nani?
Cha jamii.
Jamii.
Naam.
Sasa mwanafunzi yeyote ambaye anataka kunufaika katika masuala haya, mwanzo katika swala la kwanza, tukiwa katika sehemu ya kwanza tulisema kwamba mwanafunzi ni kama mbuzi na akona nini? Kesi. Na hakimu ni nani? Fisi. Je, haki itapatikana?
Haitapatikana.
Sasa kwa mwanafunzi yeyote aende na maswala yoyote, asiwe na ubaguzi kwamba mimi naegemea sana karatasi la kwanza, najua kuandika insha. Hasa insha peke yake itaenda wapi?
Haitakupa alama zote unazozihitaji.
Ndio maana tunasema kwamba leo naangazia tu swala la fasihi simulizi, lakini awali niliangalia karatasi ya pili ambapo kuna sarufi. Mwanafunzi aende na vitengo vyote.
ili maisha yake yawe sawa.
Kuna wengi wanaosema kwamba pengine fasihi ndo bora zaidi, pengine karatasi ya kwanza ndo bora zaidi. Wengine vile wanasema insha basi ndo rahisi zaidi, kwamba sasa kwa sababu nahitaji pengine alama nyingi tu katika mtihani wangu wa kitaifa, wacha niangazie karatasi ya kwanza na ya pili, pengine ama ya kwanza na ya tatu. Mtazamaji, umeambiwa kwamba zingatia karatasi zote. Pengine tuendelee na fasihi simulizi.
Naam, tukiwa kwa fasihi simulizi tunapata kwamba katika kila kipera utakuwa unaulizwa sifa bainifu.
Naam.
Kama methali, unapata kwamba methali na sifa nyingi. Kuna methali ambazo zimeundwa kwa takriri. Haba na haba hujaza kibaba.
Hujaza kibaba. Naam.
Chururu si ndondondo. Alafu kuna sasa si unajua chururu si ndondondo?
Anikumbusha mbali. Najua hata mwelekezi wangu Hiran Mugaisi unamtesa sana na masuala kama ya chururu si ndondondo.
Lakini itabidi tu amesalimu amri. Unajua Bwana Palinyanga, ningependa kufahamisha hivi.
Naam.
Katika swala la isimu jamii, fasihi tunaelewa kwamba Kiswahili kweli kilizaliwa hapa. Lakini unapata kwanza watu wa magharibi kwanza sisi bwana tunakitweza, tunakipunja, lakini kimezaliwa hapa Lamu hapa karibu na Shungwaya. Hapo ndo Kiswahili kilianza. Makuzi yake sasa kimelelewa kule Tanzania. Kifo chake kilikuwa hapa chini nje ya Uganda. Lakini Kiswahili kinalisha, kinavisha. Hata mimi ninapokuangalia hivi ni Kiswahili ndio kimefanya uko hapa.
Naam.
Naam. Sasa kwa mwanafunzi yoyote tumesema kwamba asifanye ubaguzi wa somo lolote, lakini akienzi Kiswahili. Wameipea hadhi ya chini kwamba mamangu anajua kuzungumza Kiswahili, bila shaka mimi najua Kiswahili.
Hadi sasa mwalimu, kinachojiri ni kwamba yeyote yule anayepatikana kokote pale ama kokote kule akizungumza Kiswahili anadunishwa, kwamba ikiwa hujui kuzungumza Kiingereza basi wewe ni mtu duni. Tumeangalia katika mabunge yetu ya kitaifa, mabunge yetu ya seneti na kadhalika, yule anayezungumza Kiingereza bora zaidi akilinganishwa na yule anayezungumza Kiswahili kizuri kabisa, yule wa Kiingereza anawekwa kwenye haiba ya juu
Huo ni mtazamo tu ambao ni finyu na hafifu kwa wale ambao si wakereketwa. Lakini ukiangalia isimu jamii pale sifa za lugha, tunasema kwamba hakuna, kwanza sifa ya kwanza tunasema hakuna, tena tunarudia tunasema hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine.
kuliko kweli.
Ina maana kwamba zote ni sawa
Naam.
mbele ya Mungu, lakini si mbele ya Mungu, ni mbele ya Waswahili. Sasa turudi kwa fasihi simulizi. Mwanafunzi yafaa aelewe kila kipera kinachopatikana katika kila utanzu, alafu aelewe sifa, alafu aelewe jinsi vipera hivyo vinaweza kuainishwa. Na akishaelewa swala hilo, bila shaka hatakuwa na ugumu wote katika fasihi simulizi. Na fasihi simulizi inapatikana katika karatasi ya tatu, inalandana na fasihi andishi.
Naam.
Sasa itakuwa jambo la kukeresha na la kukeketa maini iwapo mwanafunzi anapenda fasihi simulizi na hapendi fasihi andishi.
Andishi ama anapenda fasihi andishi na apendi fasihi simulizi.
Na ndio hivyo, katika karatasi ya tatu unapata kwamba kuna swali la fasihi simulizi linabeba alama 20.
Naam.
Kuna ushairi andishi ambao unapatikana kwa fasihi andishi. Kuna vitabu seti ambapo kuna riwaya, tamthilia na hadithi fupi. Maswali mangapi? Matano.
Matano. Naam.
Amepewa ruhusa ya kuangalia maswali ambayo hayatamdhulumu. Mangapi? 4. Apata alama ngapi? 80. Lakini wanafunzi mara nyingi wanatafuta maswali ambayo yanaweza kuwadhulumu.
Wadhulumu. Naam.
Yaani wanafunzi wana ukuruba na ukiritimba uliosheheni. Sasa tunasema kwamba kila mwanafunzi, ni wazo langu kwamba, na kama hata si wazo, ukifanya kitofauti utaona tu matokeo yake. Enda uangalie kila utanzu, ukaangalie vipera vyake. Kwa mfano semi tumesema kwamba kuna vitendawili, Kuna vitanzandimi, kuna misimu, kuna misemo. Misimu ni mambo yanayochipuka. Kama sasa hivi unasikia mapema ndio best, masuala kama hayo, asipangwingwi na masuala mengi.
Best.
Na mambo hayo si ya Kiswahili, lakini yakipewa upato, yakisalia, yanaweza ingizwa kwenye Kiswahili.
Nimezungumza haya nikakumbuka wimbo fulani ambao sasa hivi unavuma sana. Steam my hands.
My waist. Hatuna ni kuna kuna. Na sasa mimi sasa narudi hapo kwa mwanafunzi.
No.
Iweje wewe ufahamu huo wimbo na si wewe mtunzi wa ule wimbo? Wote wanafunzi ukienda barabarani hapa utawakuta wanaimba wimbo wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kila mahali
Sasa mwanafunzi na mrai achukue fasihi simulizi pia aianze mwanzo kuanzia kwa fasihi yenyewe mpaka aende kule katika utafiti nyanjani.
kama wimbo. Wengine wakasema basi mkitaka, wanakumbuka wakati fulani wanafunzi fulani tuliokutana nao walisema kwamba mkitaka tumiliki fasihi mapema, tungeni wimbo wake basi itakuwa rahisi kwetu kuimba tukicheza na tujue hivyo hivyo.
Naam. Sasa hilo swala ndio lilinipelekea mimi kuandika kitabu hiki ambacho kina kurasa 66.
Naam.
Nimefupisha hiyo fasihi simulizi kiasi kwamba kila utanzu nimeushughulikia na nimeuunda kwa njia ambayo itarahisisha mwanafunzi yule kuelewa kwa nini fasihi si ngumu. Sasa mwanafunzi yeyote yule awe tayari kusoma. Mimi kwa sasa nimekuwa naambia kaka Fred kwamba nimevisoma vitabu vya hadithi ikiwemo Kivuli cha Ndoto kimeandikwa na Kena Wasike, Amezidi, Mwisho wa Kosa, sijui Kosa la Bwana Musa na masuala mengine. Unapata kwamba nimesoma vitabu 250 na ninasema, nimeambia kaka Fred kwamba mauko yangu yanipatapo nitakuwa nimesoma vitabu 5,000.
Naam.
Sasa ina maana kwamba mwanafunzi yeyote yafaa aache uvivu na uzembe na apende kusoma. Penda kazi yako. Wewe mwanafunzi umeenda kusoma, penda kusoma ndo kazi yako.
Tatizo lililopo mwalimu, hata wakati ambapo tunaangazia swala hili la fasihi andishi na fasihi simulizi, tukiangazia karatasi ya tatu, tatizo lililopo kwa wanafunzi wengi ni kwamba wanasoma kupita mtihani, sio kusoma kujua ama kusoma kumiliki pengine Kiswahili.
Naam. Naam. Awe na umilisi.
Aha, anasoma kupita mtihani. Kama ni kwa mfano tamthilia, anaangazia tamthilia moja tu ambayo kidogo basi inampa nafasi ya kupita mtihani, hawezi kisoma kitabu kingine chochote kile mwanafunzi yule.
Ni sawia nimesema, nimeambia kaka Fred hapo awali kwamba wewe sasa hivi ukipewa karatasi na kalamu kwamba utuchoree mtaa mmoja kule Marekani, Umai kuwa kule Marekani?
Sijawahi.
Haujawahi. Lakini wakikupea karatasi na kalamu kwamba uchore njia kutoka hapa studioni kwenda kwako unakoishi, alafu utasawadiwa milioni 1.
Utachora.
Kwanza kabla wamalize sentensi hiyo ama usemi huo utaanza ku
Utakuwa umemaliza kabisa. Utakuwa umemaliza.
Sasa mwanafunzi yeyote ambaye anasoma awe na mazoea ya kupitia kazi hii. Bila shaka mimi kwangu mimi nikifunza mwanafunzi huwa sitarajii apate alama 100 kwa 100, kwani yeye ndiye alitahini mtihani huo. Lakini kuna kadri ya uwezo wako.
Nyie ndio wale walimu ambao mlikuwa mnatunyima alama kwamba huwezi pata alama zote.
Au unapata zote kwa nini?
Utakuwa unanidhulumu kwamba nilitahini kitu hakipo.
Naam. Sasa inawezekana kwamba mwanafunzi akipitia makala haya mara kwa mara, na kwanza niseme hivi, wanafunzi wa mwaka huu, mwaka wa 2023, wana lipi la kuambia wazazi wao? Hawana, kwa sababu mwaka wa kiakademia umerudi sawia na hapo awali.
Naam.
Hakuna ile funga fungua funga fungua, Hakuna. Sasa mwanafunzi wewe, kaa kitako, soma kitabu, makinika ili uwe mtu tajika. Na ukitaka kufaulu, waulize waliofaulu, wakupee mbinu walizotumia kufaulu, ili pia wao nao ukafaulu, na wahusia wale ambao watataka kufaulu kutoka kwako wewe uliyefaulu. Ni kama ukitaka kujua, waulize wajuao ili wakujuze walioyajua, ili pia nao uwe mjuzi na utawajuza wale watakaotaka kujua kutoka kwako.
Naam. Uliyejua.
Uliyejua. Maneno hayo. Na sasa mwanafunzi, Kwa kweli ni kama nyinyi, ni kama sisi. Wewe angalia, mwalimu amesoma kuanzia miaka 6 mpaka miaka 60. Kwa sababu anarauka asubuhi, kila asubuhi.
Anakwenda kusoma.
Na mwanafunzi naye kwa miaka kama 4 hataki kuja shuleni mapema. Miaka 4, na mwalimu aliamka kuanzia akiwa mwaka wa 6.
Nakumbusha mwalimu wangu wa Kiswahili David Simio wakati ule hakuwa anatumia vitabu kufunza.
Naam.
Ungemuuliza kwa nini, anasema nimefunza miaka nyingi sana na haya maswala yote basi nimeyapitia kwa miaka hizo zote, kwa hivyo sihitaji vitabu.
Ndio hivyo. Ukiwa tuna mazoea kufanya kitu fulani, ni kama wewe wakati unapitia kazi yako, tuseme unaendesha kipindi fulani ambacho si taarifa.
Naam.
Kama saa 7 hivi kipindi cha vijana hivi unawekea hizi nyimbo zao za kukuna kuna hizi, unapata kwamba utakiendesha kiufasaha pasipo kutumia hizi za kukuna kuna hizi.
Za kisasa, nyimbo za kuna kuna.
Utapata kwamba utaendesha kipindi hicho pasipo kuwa hata na yani rununu chochote. Ukiwa hivi umeweza, unatosha. Sawia na mtu ambaye ana mazoea ya kuangalia kazi hiyo. Ukifunza kwa miaka unakuwa na tajriba pana na pevu katika swala hilo. Na ndiposa nikasema kwamba wanafunzi wawe tu na bidii. Wajua maisha haya, mafanikio hayadondoki kama mvua kutoka angani.
Naam.
Huja kwa kujikaza. Kila kitu huanzia chini. Ni kaburi tu ndio wanaanzia juu wakielekea chini mpaka pale ambapo watakapowekwa. Sasa ni kitu kimoja hapo duniani kinaanzia juu. Sasa wewe mbona uanzie juu?
Lakini kingine chote chanzia chini kikipanda.
Chini. Ndio hivyo. Hata masomo unaanzia chekechea.
Bottom bottom.
Sasa hapo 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 utakuwa umeingilia swala la siasa. Mimi na siasa ni kama maji na mafuta.
Sasa ndio utamu wa fasihi wakati mwingine.
Naam, ni kioo.
Naam.
Nikiangalia hadithi, kuna hadithi kwa Mapambazuko ya Machweo inaendana sawia na mazingira tuliyomo sasa hivi. Msiba wa kujitakia.
Hauna
Muhusika aenda some, si mimi.
msiba wa kujitakia
Naam. Yanalandana sawia na maisha ambayo Wakenya wanapitia kwa sasa.
kwamba walikuwa na nafasi hawakuitumia,
Hawakuitumia.
wakaambiwa wakakosa kusikiliza.
Ndio maana Waswahili wanasema kwamba gogo lililokuvusha
Naam.
alafu umefika ng'ambo na unaliondoa, unalitia kwenye mto, kwenye maji, kwamba liende, na ukitoka kule ng'ambo sasa ukiregea.
Mwalimu, hata wewe hapo umeenda siasa, hapo umeenda siasa.
Naam. Naomba radhi, naomba radhi. Sasa tuangalie swala hili pale ambapo kuna kitengo ambacho walimu wengi huenda huwa wakuzii sana, utafiti wa nyanjani.
Naam. Wanyanjani
Unapata kwamba kila swala yafaa utafiti. Ndio maana mwalimu akisoma sana kitengo cha uzamili ama sijui usamilifu, utapata kwamba anatumwa aenda katafiti kuhusu swala fulani. Pia fasihi simulizi huwa tunatafiti pale ambapo unakusanya nini? Data. Hata nyinyi huwa mnaenda nyanjani kufanya nini?
kweli.
Kutafiti habari. Pale ambapo unatumia njia mbadala, na njia zinajulikana kama kutazama, kunasa video, kutumia kamera, kurekoda na hizo vitu zote. Alafu kuna matatizo ambayo yanamkabili mkusanyaji wa fasihi simulizi.
Fasihi simulizi,
Wewe umewahi kukumbana na matatizo yapi wakati ulikuwa unakusanya taarifa kule nje?
matatizo mengi, matatizo mengi, fedha ya kifedha sasa.
Mojawapo. Mkenya akiongea sentensi mbili tatu, la kwanza ni fedha, la pili mlo.
Lakini wakati lakini unajua wakati mwingi la kwanza fedha, lakini la pili mlo. Lakini wakati mwingine unajua katika kutafuta data hizi za wanahabari, unaitafuta habari kwake ana uwezo mkubwa zaidi akakataa kukupa habari unazozitafuta.
Naam. Hilo ndo changamoto la kwanza ama changamoto ya kwanza, kukataa kupeana habari.
Habari.
Ya pili, majibu nitatoa kwako. Na mtafiti, mbona niende nyanjani?
Mwalimu mfae mwanafunzi kwa sababu hayo nitakayokupa mengi yetu sisi wanahabari,
Sawia na mkusanyaji wa fasihi.
lakini sasa wewe msaidie mwanafunzi.
Naam, mwanzo umesema nini?
Ndo nisijirudie.
Atakaye unayemtafuta habari kwake huenda akakataa kukupa habari hizo.
Akidai mapeni, gharama ya maisha imepanda.
Kweli. Naam, uchumi.
Naam. Swala lingine ni kwamba kuna mtawala. Kwa mfano tuchukulie chief ama naibu wa chief atakataa kukupa idhini akidhani kwamba unataka kuchunguza mambo ambayo unajua mara nyingi hawa watawala pia wanafanya biashara.
Chifu. Kweli.
Ukiangalia sana katika mapambazuko ya machweo utaangalia hadi ya msimu wa kipwerere, utaelewa. Swala lingine ni kwamba kuna changamoto ya hali ya hewa. Huenda wewe umetoka Nairobi ama Mombasani, ukikuja huku hivi kunanyesha kila wakati, ama barabara hazipitiki na maswala kama hayo.
Kweli.
Alafu watu wengine wanaokupa habari hiyo huenda wakadai walipwe. Alafu kuna vizingiti vya nini? Vya dini. Kwa mfano ukienda kule kwa Waislamu na swala la kuchunguza nguruwe hawatakubalia. Kuna vizingiti vya dini. Na pia kuna watu ambao huenda wakiwa chini ya uchunguzi wakaficha mambo fulani, wewe ukarekodi yale ya juu juu. Unajua wakati mgeni ameingia kwa boma, wewe kuna tabia fulani huwa unaficha. Hata sisi tulikuwa tunaambiwa endeni mkacheze mbali, ndio mgeni asijue kwamba nyinyi mwapenda kudowea.
Naam. Mwalimu, si wote, wewe ulikuwa unapenda kudoea sana.
Mimi hiyo ndio ilikuwa raha yangu.
Kudoea.
Kwa sababu mimi mwenyewe singenunuliwa soda. Sasa hapo ndo nimepata.
Kizungumza kuhusu soda, nilikuwa nazungumza kuhusu soda wakati fulani nilipopata nafasi ya kwanza kunywa soda sasa ya uhakika na uhalisi, nilikunywa soda 5 nilipopata nafasi, sababu wakati mwingine wote ule
Hukuwa unapata nafasi.
kidogo tu, kidogo tu, lakini nilipopata nafasi. Lakini kilichoniumiza zaidi ni kwamba baada ya kumaliza chupa 5 za soda, kuku analetwa na ugali.
Ah, jamani. Ni sawia ni kama uende kwa sherehe alafu kunaletwa njugu kidhani kwamba ndo mulo wa mwisho.
Njugu. Wana mapenzi mabaya hao.
Alafu mwishowe kunaletwa hawa.
Machozi, machozi.
Sasa tuangalie njia
Naam.
za kuhifadhi hiyo.
Data.
Waweza weka kwenye video, waweza weka kwenye kamera, waweza weka kwenye kompyuta au tarakilishi, waweza weka kwenye kipatakilishi au inaitwa laptop na maswala mengi, hata simu pia. Alafu kuna maswala ambayo jamii ya sasa, mimi na wewe tunavyoendeleza fasihi simulizi. Kuna sherehe kama matanga au mazishi ambayo sherehe hizo zinaingia kwa miviga, na miviga nayo inapatikana chini ya mazungumzo. Tunaelewana vizuri?
Kweli.
Alafu kuna mawaidha. Unapata kwamba wanafunzi wa kidato cha nne wakienda kukalia mtihani wao wa kitaifa, mara nyingi huwa wanaita mtu ambaye ana ubobevu katika huenda uwanja fulani, na akawahamasishe kwamba yote yawezekana. Lakini yote yawezekana kwa mwanafunzi ambaye amekuwa akisoma. Miujiza, wakati Yesu mwana wa Mungu alivyofariki, miujiza ikasimama. Wewe mwanafunzi soma, kuna miujiza katika taaluma ya elimu. Miujiza tu inatendeka kwa mtu ambaye amesoma, amejiandaa vyema.
Nikumbushe wale wanafunzi ambao hawakuwa wanasoma lakini wanaambiwa kwamba kuna kijikaratasi ama kuna mti fulani ukipewa basi utakapokuwa ukimumunya utayakumbuka maswala fulani. Nilikuwa nashangaa kwamba utakumbuka nini wakati ambapo hujasoma.
Wajua kichwa hiki ndo bank yetu, ndo data yetu tunaweka hapa, kila kitu unahifadhi hapa.
Kweli. Kweli.
Sasa iwapo kwenye rekodi ya kwako kuna vitu vichache kama viwili hivyo, ndio utakumbuka kweli.
Kweli.
Dawa hiyo itakusaidia kukumbuka vile viwili ulivyo navyo.
Haitakusaidia mwalimu.
Vile viwili ulivyo navyo.
Kuna uwezekano ikakusaidia kupoteza hivyo viwili ulivyo navyo.
Ni sawia na swala la mwanafunzi anaambiwa kwamba ukitumia mihadarati inakufanya unaweza fanya hisabati pasipo kuelewa chochote.
Mwalimu uambie ulivyokufanya.
Mimi siwezi waambia kwa sababu yaliyonipata sitaki ampate mtu mwingine.
Mwalimu alitumia, anajua kilichojiri.
Naam, wewe ndo unasema hayo ni maneno ya nahodha, si mimi. Tuangalie swala la jinsi jamii ya sasa inavyojaribu kuiendeleza fasihi simulizi kwa sasa.
Kweli.
Katika runinga kama hii unapata kwamba mara nyingi kama asubuhi redio au runinga huwa mnawaalika wanafunzi, wanahani mashairi, wanaimba nyimbo, vitendawili, chemsha bongo na maswala kama hayo.
Kweli.
Swala la pili nilisema kwamba kuna tamasha za nini? Za muziki.
Za muziki.
Alafu swala la tatu kuna sherehe kama hizi matambiko, hizi miviga na maswala kama hayo. Unapata pia kuna kwenye gazeti wamepewa, kuna sehemu fulani ambapo ukiandika shairi litachapishwa pale, na jamii ya sasa inaendeleza fasihi simulizi kwa njia hiyo. Wajua katika fasihi simulizi kuna ushairi simulizi. Ndiposa tunasema kwa nini jamii ya sasa inaendeleza nini? Fasihi simulizi. Ni hivyo ndio hizo njia ambazo jamii ya sasa inaendeleza. Na maswala hayo yote nimeangazia katika kijitabu hiki changu. Na kijitabu hiki kikupata ni mimi kuwasiliana na wewe moja kwa moja, alafu nikakutumia mahala ulipo. Na bei ni ya kuelewana, ya kuzungumza. Kwa sababu mimi niliwaambia kwamba awali mimi ni kijana mdogo aliyezaliwa na kupewa mkongojo si kwa ajili ya uzee bali uongozi. Uongozi ndio huu, na kusaidia wewe mwanafunzi ili umakinike. Hiyo kesho utamfunza mjukuu wangu.
Kweli.
Naam.
Tukitamatisha najua mwishoni mwa kipindi utakuwa unamfaa mtazamaji mbinu atakazotumia kukufikia, na kuna mwanafunzi ambaye anauliza swali hapa kwamba atatumia mbinu zipi basi kuzoa alama zote kwenye fasihi simulizi. Najua kwamba umezungumzia kuhusu vipera mbalimbali, mbinu za kuhifadhi data na kadhalika. Pengine ni maswali hayo tu ndio yataulizwa ama kuna maswali mengine ambayo yataulizwa kama mwanafunzi anataka kuzoa alama zote aweze kukita kambi wapi haswa?
Katika uelewa wangu kama mwalimu ambaye amekuwa katika uwanja huu, unajua nilianzia shule za msingi ndo nikazamia swala la shule za upili.
Kweli.
Mimi kuanza kufunza ni mwaka wa 2016. Waweza niona kijana, lakini mambo ambayo nimetenda ni makuu. Sasa mwanafunzi, maswala ya mtihani kwa masomo yote yaliisha hapa Kenya,
Naam. Naam.
na hatuwezi ruhusiwa kwenda nchi nyingine kuyatoa huko maswali. Tunachofanya sisi kama wanafunzi ama walimu ama wanataaluma, huwa tunatumia tu lugha tunaifumbata kidogo tu kidogo tu. Leo nikikuuliza kwamba Palinyanga ni nani, kesho nitakuuliza Bill Gabriel ni nani.
Ni nani? Naam.
Lakini ni mtu mmoja tu ana kidevu na maswala kama haya. Sasa wanafunzi
Mwelekezo wangu lazima arejeshe, athibitishe na si
na wanafunzi waelewe kwamba maswali ya kutahiniwa yaliisha, hata kama ni hisabati, hata kama ni kemia, yaliisha hapa Kenya.
Naam.
Wanafanya kuregelea kwa kutumia lugha tofauti, ni yale yale.
Lakini maswali ni yale yale.
Kwanza hata mara nyingi unapata kwamba majibu tena ni yale yale. Kwa sababu kama ukifanya kama swali lenye wanafunzi waliletewa katika ushairi mwaka huu, mwaka jana, kuniradhi, niko nyuma ya majira. Mwaka jana waliletewa mashairi hayo mawili, wakaulizwa urudiaji katika shairi. Na urudiaji wewe unaangalia tu vipashio vya lugha, ambapo kuna vipashio vingapi? Vinne.
Vinne.
Kuna sauti, silabi, neno na sentensi ambayo ni fungu ya maneno, ambapo sentensi katika ushairi inaitwa usambamba au urudiaji wa maneno. Mwanafunzi sasa, maswala kama hayo ni maswala ambayo tumezungumza darasani, mbona ukiwa peke yako yakumbuki? Huo ni ukiritimba tu na uchiriku ambao hatuupendi. Lakini sisi walimu huwa tunawaandaa wanafunzi ipasavyo, kwa sababu walimu si kama kazi yenu. Walimu sisi ni wito.
Kazi yetu ni wito vile ile mwalimu.
Sisi vile vile ni wito kabisa. Kwa hivyo ukisema nikitumai sisi sote tupo pale wito.
Lakini kazi ambayo ni wito zaidi
Ni walimu
na uhubiri. Sasa sisi tuliitwa na tuwa tunawasaidia wanafunzi sana katika shule ya upili ya Muji, haswa sana idara ya lugha wamejisatiti wawezavyo kuandaa wale wanafunzi kiasi kwamba wanaenda kufaulu mtihani huu. Natumai mtihani huu kusahihishwa umemalizika. Sasa tunatarajia matokeo na tuna alama nzuri.
Naam.
Kwa ule mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye anapania kujiunga nasi, anaruhusiwa, atakutana na mimi mwenyewe. Nitakuwa bombani kwenye lugha na rindima tu. Kama mirindimo yenye huwa naiona hapa. Sasa akaribie ili tujifunze, tutembee na yeye miaka 4, atakuwa amejua mengi.
Naam.
Akitoka pale, na sisi mara nyingi huwa tunashauri wanafunzi kwamba soma kitu kielewe, hata kama ni 2%, tunakufunza uelewe hii 2%, unaweza jitetea nayo mahali. Umesema wazo zuri sana kwamba kuna mwanafunzi anasoma kupita mtihani. Huyo mwanafunzi akipelekwa katika taaluma ya wanahabari au ya ualimu asomee Kiswahili na masuala mengine, unapata kwamba mambo yanamuia nini? Vigumu, kwa sababu lengo lake kuu lilikuwa kupita mtihani, kupata alama ya A, B, lakini uwazi ndani yake hakuna kitu, umilisi hana.
Kweli.
Lakini wanafunzi ningependa kuambia kwamba wasome vitabu vya fasihi mara kwa mara ili wapige msasa Kiswahili chao kusiwe na lafudhi. Na tena wataimarika. Na tena ukianza kusoma, siku hizi kuna waandishi wabobevu wanaandika vitabu vinakaa kama halua, asali kando. Na ukiwa tuna ari na azma ya kukisoma Kiswahili, bila shaka Ngao ya Fasihi Simulizi pia utaitafuta.
Kweli.
Kwa sababu niliangalia kuna mwandishi anaitwa Assumpta K. Matei ameandika fani ya fasihi simulizi, lakini kitabu hicho huwaogopesha wanafunzi kwa sababu wanafunzi wetu siku hizi ni wavivu.
Matei.
Mimi natilia shaka hapo mahali pa uvivu na ninakwaruza kwaruza hapo mahali pa uvivu. Hawataki kusoma. Enzi zenu mwalimu alikuwa na kitabu, mwalimu mmoja kitabu kimoja, hata hujui mwaenda mbele, kushoto, kulia, magharibi, mashariki,
Moja tu. Atakachosema ndo hicho.
lakini mlikuwa mna upasi mtihani. Na wanafunzi wa siku hizi kuna rununu, kuna kikashani. Ukienda kwa mitandao, watu kama sisi ambao tunakuza lugha ya Kiswahili tunaweka mambo hayo kwenye mitandao yetu ya kitandazi, kunani, tunakutana kwenye makongamano, tunafanya nini, mambo mengi, redio Mambo, Radio West hapa, Radio Maisha. Lakini wanafunzi wakisikiliza wanatafuta vipindi vya miziki ya kisasi kipya. Lakini ni vizuri mwanafunzi awe na mlahaka mwema na vitabu na walimu wake. Hakuna jambo ambalo ni gumu kama we mwenyewe ni mgumu.
Kuna mtu anasema hapo, hata nyie waandishi mwatupotosha kwamba kila mmoja sasa hivi ni mwandishi tu. Hajabobea ni mwandishi, hajatopea ni mwandishi. Ukiangazia baadhi ya kazi, basi kazi duni. Mwanafunzi anauliza sasa, tufuate mwandishi yupi bora?
Na kulingana na mimi, hasidi hana sababu. Sijui kama unaielewa, hasidi hana sababu.
Naam.
Huenda pia huyo bwana anataka kuzamia swala la uandishi, lakini ameshindwa ni vipi atafiki malengo yake.
Atakavyoanza.
Lakini kila bwana ambaye anazamia swala la uandishi huwa amefanya uchunguzi, amebobea, amekuwa mweledi. Mimi tulivyo hivi sasa hivi, karatasi ya pili ipo hapa, karatasi ya kwanza ipo hapa, fasihi andishi iko hapa, fasihi simulizi iko hapa. Mbona nisiandike? Ni ujuze ulimwengu na ujua.
Mwalimu, tumalize, muda wetu umetamatika.
Naam.
Atakupataje mwanafunzi, atakupataje mzazi ambaye pengine anataka basi kukipata kitabu hiki kimfae ama kimfai mwanafunzi?
Naam, huenda nikipeana tu namba yangu, alafu vitabu hivi vipo kwenye duka la kuuza vitabu pale Webuye, inaitwa Elimu Bookshop. Na mwanafunzi pia anaweza nifikia kwa nambari hizi mbili. Nambari ya kwanza ni 0718 33 66 81. Na ya pili ni 07 91 83 4 94 kuniradhi 03.
Naam, pengine ukirejelea.
Kwa kurejelea nitasema kwamba 0718336681. Ya pili 0791839403.
Hatuna la ziada mtazamaji. Najua weekend kesho vile vile tutakuwa tukijadili masuala mengi na tutapata nafasi katika vipindi vijavyo mwalimu atafika hapa bado kuweza kukufahamu mtazamaji. Najua shule vile vile zinakaribia kufunguliwa. Mwalimu, najua utapata nafasi kubwa zaidi ya kuja hapa na kumfahamu mwanafunzi. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang, tukutakia weekend njema. Kwa heri mtazamaji.